Msimu huu ligi kuu, Mtibwa Sugar wakirudi nyumbani mara baada ya kuhangaika katika viwanja mbalimbali Dar es Salaam, hali kadhalika na kwingineko. Sasa wamerudi nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. Mtibwa Sugar wakiwa wamepoteza michezo minne mfululizo, leo ni siku nyingine tena ambao wanarudi nyumbani kwenda kusaka alama tatu, pengine zinaweza zikarejesha matumaini ya kusalia ligi kuu. Kumbuka siasi. Naam, karibu sana uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar dhidi ya KMC, ligi kuu ya kandanda ya NBC msimu 2025-26. Kuja watatu watatu hivi wanachukua mali dhidi ya Rashid Chama, anagonga kichwa kule, nafasi nyingine tena kwa Mtibwa kule, anajisetia kule, Magata, Magata we, namna ambavyo alishindwa kuondoa mpira kwenye eneo la hatari walinzi hao wa KMC. Fredrick Magata, mpira ukajaa vizuri kabisa mguuni, akatandika kwenye nyavu hiyo hapo, alishindwa kuondoa Baliko Hans, lakini Juma Shemvuni akiutizama Fredrick Magata. Ameanza kona fupi, Saidi Mkopi anaekewa Saidi Mkopi, Saidi Mkopi anakwenda kuichapa kule, gonga kichwa, chuma cha pili, chuma cha pili, what a finish, what a finish! Ambayo alikwenda kuianza Saidi Mkopi, Datius Peter akainyosha ile Saidi Mkopi, kichwa cha Oscar Masai kikajaa kambani. Mbili. Saidi Mkopi alinyanyua ile Oscar Masai. Haya, ngoja tuone Saidi Mkopi anaimimina ndani kule, imejaa kambani. Saidi Mkopi, Saidi Mkopi akiandika bao lake la tatu katika michezo 14 aliwe. Haya, anapita nayo kule Karamu, lakini kwenda kugongana kule, mwamuzi anasema ni weka hapo, ni mkwaju wa penalty. Tizama namna ambavyo alikwenda Adamu Uledi akachezewa ndivyo sivyo na Harun Liawatwa. Hiyo hapo alikwenda. Haya, Sharipuko ameweka kambani, angalau bao la kufutia machozi. Darwish Saliboko alipeleka mbali sana, alitikisika tu Constantine Malimi mbali sana pale. Penalti moja bora kweli kweli ambayo amekwenda kuiweka kambani. Saidi Mkopi anaizungusha ndani kule, inarejeshwa mchezoni, wanakwenda kumaliza magani. Shaibu! Tizama free kick ya Saidi Mkopi aliweka ndani ile, ukarejeshwa mchezoni. Kajaribu kupiga hewa lakini Shaibu Kasim akaukuta kwenye njia yake, akaumalizia kwenye kamba. Kasim Shaibu Msafiri Mayele, hiyo hapo akaimalizia kwenye kamba. Ismail Bombona inarejeshwa ndani huko na gongo kule, akaweka kabla chuma cha pili. Rashid Chambo, Rashid Chambo hapo walishindwa kuondoa. Rashid Chambo akaenda.